Karibuni.
Welcome the band.
Amen.
Kukupokea.
Amen.
The song talks about come to Christ for you to receive salvation. And that's how we dance in Christ like. Amen.
Amen. Mbarikiwe.
Roho Mungu juu yangu, Bwana amenitia mafuta, nihubiri wanyenyekevu habari njema. Nimetumwa kuwaganga waliovunjika mioyo, waliofungwa wafunguliwe. Roho wa Mungu juu yangu, Bwana amenitia mafuta, nihubiri wanyenyekevu habari njema. Nimetumwa kuwaganga waliovunjika mioyo, waliofungwa wafunguliwe. Nimepewa uwezo wa kutembelea magereza ili nipate kujua kesi ya kila mmoja na kutetelea ili wawekwe huru, na kutetelea ili wawekwe huru. Nimepewa uwezo wa kutembelea magereza ili nipate kujua kesi ya kila mmoja na kutetelea ili wawekwe huru, na kutetelea ili wawekwe huru. Inatubidi tusimame, kila mtu kwa zamu yake. Huu ni muda wa kutenda kazi ya Bwana. Nguvu za Roho Mtakatifu kutenda kazi kwa waaminio, wale wanaomuamini Yesu Mwokozi. Inatubidi tusimame, kila mtu kwa zamu yake. Huu ni muda wa kutenda kazi ya Bwana. Nguvu za Roho Mtakatifu kutenda kazi kwa waaminio, wale wanaomuamini Yesu Mwokozi. Kazi kubwa anayoifanya na tuombea, anatuepusha na mambo mengi ambayo tusiyoiona kwa macho yetu. Kwa hiyo fanya haraka. Kazi kubwa anayoifanya na tuombea, anatuepusha na mambo mengi ambayo tusiyoiona kwa macho yetu. Kwa hiyo fanya haraka umkubali kuongozwa naye, wala usikane maishani mwako. Umkubali kuongozwa naye, wala usikane maishani mwako. Kupokea ni jambo jema, nani aweza kuhuzunika? Nimempokea maishani mwangu, nimempokea maishani mwangu. Kupokea ni jambo jema,
Our singers.
Mungu awape maisha marefu
And He may grant you long life
kwa kazi zenye mko mnamtumikia.
for the good work you keep doing.
Mwambie mwenzako najaa furaha, ndio waimbaji wanatuambia
Tell the person next to you, I'm happy. That's what the singers sang here.
ya wokovu wa Bwana.
For the salvation of God.
Tunafika mkingine kipindi chetu,
We have now come to a good time.
acha tumuite muhusika.
Welcome the one responsible for it.
Karibu Papa John Mambo kwa kukaribisha wageni wetu.
Welcome Dad John Mambo to welcome our visitors.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kabla sijakaribisha wageni, kuna jambo mama amesema, waimbaji Mungu awape maisha marefu.
Before welcoming visitors, there is something Mom said. Our singers, God to give you long life.
Si ndivyo? Na mimi kuna jambo nataka niongeze kwanza.
And there's something that he would like to add.
Jamani, tuna vijana wengi sana. Unajua, nikiangalia mimi kanisa naona kanisa limejaa sana.
If you see, we have a lot of youth, and there are times that he thinks we don't have Christians for a long time.
Lakini kwa wakati mwingine natafakari nasema hatuna Wakristo wa muda mrefu. Kwa sababu gani niseme hivi?
Why is he saying that?
Mara nyingi nakuja kuangalia wengi ni mabinti wataolewa.
Most times when he looks, a lot of ladies will get married.
Si ndivyo?
Amen.
Ukiangalia hii site yote hii, wengi ni wasichana wataolewa.
If you look at that side, most of them are girls and they get married.
Lakini sasa tunao vijana sisi ambao hawajaoa.
But we also have the gents that are not married yet.
Jamani, mtakubali hivi vipaji viende mahali pengine?
Will you just allow these gifts to go away somewhere else?
Jengo.
Our brother Jacob.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Asante sana.
Thank you so much.
Basi ni muda mzuri wa kuweza kuwakaribisha au kujua ndugu jamaa na marafiki ambao wametutembelea mchana wa leo.
It's a good time to recognize our visitors.
Kama ni mara yako ya kwanza kuwa pamoja na sisi, ungeweza kusimama kwa heshima yako.
If it's your first time to be here, kindly request you to stand.
Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali.
If it's your first time, kindly.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mimi kuna sura naona kama mgeni hapa, sijui.
See the new face here.
Asante sana, asante sana.
Thank you so much.
Asante sana. Asante sana.
Thank you.
Asante sana. Mimi ni mwenyeji, lazima kuna sura naziona.
He's a member here, and when he sees new faces,
Bado tumepata mgeni mmoja.
and we have one visitor.
Kuna mwingine?
Is there anyone else?
Kabla tujaenda na wengine, ngoja tupeleke kwanza mic pale, alafu tusikie, alafu tutaenda na mwingine.
We listen.
Hebu mpe mic hapo, ujitambulishe jina lako, umetoka wapi dada, na unasali wapi, ili tuweze kukukaribisha.
Tell us your name and where you worship so that we may welcome you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Amen.
Asifiwe tena.
Praise Jesus.
Amen.
Kwa majina naitwa Gloria.
Her name is Gloria
Naishi Winterval.
from Winterfell and lives in Tanet.
Naombea Tanet. Na nimekuja na kakaangu Rama.
She worships in Tanet, and she came with her brother Rama.
Na nimefurahi kuwa nanyi kwa siku ya leo.
And she is
Amen, amen, amen. Rama yuko wapi? Pepea mkono mahali ulipo Rama tukuone.
Where is Rama?
Amen, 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 amen. Kazi nzuri Rama amefanya.
Good job, Rama.
Hebu mpe mic hapa, mwambie simame kwanza tusalimie hata kidogo. Kuna mimi lugha ni ngumu kidogo, tutatusalimia hivyo hivyo. Mwambie kwa Kiingereza tusalimie.
We want to greet us. His greetings.
Blessings family. It's not my first time here. I have been here before. I sit at the back. Amen.
Amen.
And I just want to honor the life of the pastors and the leaders here. Thank you for bringing me to the front. Amen. I was trying to hide at the back, but they say come and sit in front. Amen. I worship with the church here in the morning, Light of All Nations, and I often join you guys after the service in the evenings.
Haleluya. Mnaona wenzenu jinsi wanavyotenda ufalme wa mbinguni. Anasali asubuhi, lakini tena amepata muda mwingine wa kusali pamoja na sisi. Mungu akubariki sana.
God bless you so much, our brother.
Bwana Katibu, hebu simama tusalimie.
Our church secretary, kindly stand.
Simama tafadhali kwa heshima yako.
We want to say hi to you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Nafikiri Jumaa iliyopita tulikuwa naye Lazima atusalimie.
And Just from us.
Hebu kampe mic akusalimie.
Amen.
Na tunamwomba achangamke kwa heshima ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen, amen, amen.
Jamani, furaha iko.
Ipo.
Hebu tumpepee Yesu.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Na wasalimu nyote kwa pendo la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Nilikuwa nimewamisi sana.
Amen.
Naamini tutakuwa pamoja.
Haleluya, amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, kwa heshima Mwenyezi Mungu, mgeni wetu tunasema karibu sana na Mungu akubariki.
Our brethren in Jesus, welcome our visitor. We say welcome.
Umefanya jambo zuri siku ya leo kuja katika nyumba ya Baba.
You have done a good thing by coming here today.
Karibu sana mgeni wetu.
And also welcome our brother.
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Siku ya leo umepata baraka za asubuhi na za jioni pia.
Today you have gotten morning's blessings and this time's blessing. God bless you.
Karibu sana.
Welcome again.
Katibu, Mungu akubariki sana.
Our secretary, God bless you.
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Tutazidi kuongea.
And we will keep in touch.
Haleluya.
And
Bwana Yesu asifiwe. Basi kanisa tusimame ili tuweze kusalimiana.
so kindly the whole church to stand.
Tusimame kwa heshima ya Mungu tafadhali, tusimame, tusimame.
Let's all kindly stand.
Dada Victoria yuko hapa?
Our sister Victoria, she here.
Hebu njoo tupe wimbo wa wokovu. Tafadhali njoo. Tusalimiane sisi sote, tuwasalimie wageni alafu tukiwa tumechangamka.
Let's greet each other and greet our visitors.
Wote tutakapojisikia kama utakuwa hata wote kule kama hawana chorus nani huko karibu.
Just sing any kind of song that you feel like.
Mungu mwenye
Kweli nakuamini sana, maneno yako yote milele.
Haleluya!
Amen.
Karibuni tena wageni wetu.
Welcome again, our visitors. Amen.
Hikyo kiti kenye unakaa mgeni,
The seat that you seated on,
juma ijayo tena hapo hapo tutakutilia.
next week, the same place you can grab it. Amen.
Karibu sana mgeni.
Welcome again.
Karibu sana wageni.
Welcome our visitors.
Tunafika kipindi chetu kingine, kipindi cha ushuhuda.
It's another time to listen to our testimonies.
Kwa nini wamama mpendi kushuhudia na Mungu anawatendea makuu sana?
Well, why does our moms don't want to testify for what God has done for them?
Unakujaka na ushuhuda na unarudi na ushuhuda.
You come with testimonies and you go back with it.
Mama Riziki, Mungu akubariki sana.
Our mom Riziki, God bless you so much.
Ruga nini? Mungu mnasema kama ni ruga, translator iko hapa.
If it's the language, we have a translator. Amen.
Pali ya
To their testimonies.
Mungu anakutendea makuna maajabu juu ukuje hapa ukuje shuhudia.
God is doing us great things so that you may come here and testify.
Lakini wewe unaifunika.
But you just sit with it.
Kumbe angekutendea ingine anakuangalia ile ambele alifunika.
And maybe if he did you something, the other one, he just keep it there.
Na hii ingine nikimpa atafunika.
And maybe this other one, you just
Acha nimpe mama Riziki tu atenda shuhudia.
will give this chance to our mom, Riziki.
Anahamisha kwa mama Riziki.
She has a testimony.
Huruma sana.
It's a pity.
Tunafika muda wa ushuhuda, karibuni kwa ushuhuda.
It's a time for our testimonies. Welcome.
Nashuhudia naona Yesu ananipenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Asifiwe tena.
Praise Jesus.
Na mimi napenda kumshuhudia Mungu wangu kwa wimbo.
She would like to thank her God with a
Amena.
Wimbo wa Kimungu lakini msiangalie sauti lakini
song. Don't listen to the voice, listen to the words.
taimba wimbo wa Kimungu inasema mtu akimba na malaika.
We will sing with the angels. Amen.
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 Mama msimame kwanza.
Our moms kindly stand and help us sing.
Msimame wa mama na waangalia, msimame kwanza.
Our moms stand, please.
Mama mko na baridi? Msimame, msimame tuimbe. Tutoe kwanza baridi.
Mama msimame, kanisa tusimame.
Mtwakemba mona malaika, angatwa ino ino, sisi ya mikeleo. Mtwakemba mona malaika, angatwa ino ino, sisi ya mikeleo.
To give their offerings.
Na hii ni wa baba.
And this is for the fathers.
Wa baba, usitizame BNB tu aseme ndio baba, hapana, na wewe kesho utaitwa baba.
Don't just look at BNB is the only dad here. You are also a dad.
Unasikia furaha?
Do you listen?
Na wewe uko mama kesho. Yetu hii
That's for the mothers. For the mothers and all the girls, that's their place for offerings.
tunaitikiana
Are we all together?
bababa na vijana, hakuna vijana leo, wote ni bababa.
And then the dad here and all the gents, this is theirs. There is no youth here. All of them are fathers. This is where they put their offering.
Bafie sie wote ni bababa leo.
And all the girls, today we are all mothers today.
Tupandishe mikono
Let's raise our hands.
Mtunga chetu hiki
That is where we put our offerings.
na hiki ni cha watoto wetu,
And that is for our children, the Sunday school.
watoto Sunday school. Mnaona, tatoa humu.
Our children, can you see? That's where you put your offering.
Waimbaji wetu tunawaalika waimbaji wa sifa na maabudu, tupatie ngoma nzito, ngoma nzito leo tusadaka ya baraka,
Our praise and worship team, we welcome you. Give us a very, very good song. I've got a heavy song for giving our offerings.
sio ngoma ya mzaha, hapana.
So let's welcome our praise and worship team as we give our offerings.
Karibuni waimbaji. Ibada wapi na wapi?
Wapi na wapi?
Wapi na wapi?
Wapi na wapi?
Hakuna Mungu kama wewe Baba. Hakuna Mungu sawa wewe. Hawa uwezo. Hakuna Mungu Baba. Wa uwezo. Hakuna Mungu Baba. Penda maboko.
Bwana Yesu apewe sifa. Tumpigie makofi kwa shangwe na vigelegele. Lakini ningali hapa kusadaka tuyamaliza hapa.
But we have not yet given our offerings.
Da furaha. Uko na miaka 18.
Our sister Farah, are you 18 years with us?
Tuwe sadaka.
Give your offerings.
Dai Frazi tupatie ngoma moto moto.
Then Frazi, give us a good song.
Sadaka inatolewa, tulikuwa tungali naangalia wachezaji tu hapa.
Amen.
Waimbaji wetu wanacheza tu, tulikuwa natazama tizama.
Amen.
Karibu karibu Defrazi, tupatie mkonga moto moto, mkonga tutoe sadaka. Time wai mbio, wai mbio, fupi tu. Hapana ndefu.
Just a short song.
Hapana ndefu, kidogo tu ya kutoa sadaka.
Just a short one to give our offerings. Bwana Yesu asifiwe.
Yote katika mikono yako Baba, na kuonekana na kuna kutendea miujiza kwa amani. Kipindi kama hichi Yesu naenda kwa sadaka katika mikono yako, onekania wale waliotoa kwa amani, hata pia wale hawakutosha. Yesu Kristo, ni siku nyingine Yesu naenda kutolea na kwenda kuabudu. Asante kwa kwenda kutuonekania na kwenda kutupigania, ni kupitia jina la mwana wako Yesu Kristo tukaenda kuamini, amen.
Makofi. Let's clap for her.
Tusimame kanisa la Mungu, tusimame ili tukaribishe mhubiri wetu.
Let's all kindly stand in the church so that we may welcome our preacher of the day.
Tusimame, tusimame tafadhali.
Let's all kindly stand.
Tusimame.
Let's stand.
Makofi kwa mhubiri wetu.
Let's clap as the preacher comes.
Karibu mhubiri.
Welcome our preacher.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise God, church.
Nikiomba ndugu hapa aweze kuombea neno la Mungu. Our brother, can you pray for the word of God?
For the preaching.
Hallelujah. Amen. Thank you for this great privilege. Can we bow our heads in prayer? Heavenly Father, we thank you for this time in your presence. We have come once again, not before men, not before our brothers, not before our sisters, but before the Creator of the heavens and the earth. Father, we have come to draw from you. We have come to hear from your counsel. We have come to hear from your word. As the Lord Jesus says, that man shall not live by bread alone, but by every word that comes from the man of God, out from the word of God. Father, we are here to draw from the wells of salvation. We are here to hear from the man of God this evening. Father, I pray that every heart in this place be open to receive the word of God. Father, I pray, Lord, as the word is being ministered, Jesus said that you are cleansed by the words that I speak. Father, may there be a cleansing in our hearts. May there be a cleansing in our bodies. May there be a cleansing in our minds as we receive the word of God tonight. We thank you, Father, for the vessel that shall be ministering the word. Holy Spirit, take absolute control of his mouth, take absolute control of his members. Let him decrease and you increase tonight. Father, I pray that as the word of God is being ministered from this altar, let the word of God go far into the four corners of Melbourne. Let the word of God go far into the four corners of Victoria. Let the word of God go far into the four corners of Australia. And let the word begin to do what only God can do. Father, we decree and we declare that as the word of God is being ministered in this place, that let the angels of salvation go out into the street and begin to touch the hearts of people, even from this place, in the mighty name of Jesus. Father, we thank you for the privilege to be able to be in your presence. Our hearts are open, our hearts are ready. We are the good soil tonight, Father. I pray that as the word of God is being implanted, may it grow, may it produce a hundredfold in our life tonight, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Amen.
Amen.
Amen. God bless you. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana kanisa.
Praise Jesus.
Wenye kuangalia muda niangalizie muda. Ikifika saa 10:30 niambie. Saa 10 na saa hizi ni saa 10 kasoro dakika 5.
Saa 11 imesha dakika 5.
Saa 11 imekosa dakika 5. Kwa hiyo saa 11:30 tunamaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nusu saa zinatosha jamani.
That's enough for today.
Tusichoshane. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe baba.
Praise the Lord, the men.
Bwana asifiwe wa mama.
Praise the Lord, women.
Mungu awabariki sana.
May the Lord bless you.
Tunasema asante kwa Jehova
Thank God for
kwa kutuwezesha tena kufika jioni ya leo.
allowing us to be here this evening.
Ni kwa neema yake.
It is by His grace.
Tumetamani sana kufika siku ya leo,
We desire to be here today.
si kwa ujanja wetu, lakini ni kwa neema yake aliye juu.
It's not by our own might, but it's only by the grace of God.
Bwana apewe sifa sana.
May the Lord be glorified.
Kabla ya kuendelea, napenda nimshukuru Mungu
Before I continue, I'd like to thank God
kwa ajili ya baraza la kanisa,
for the whole church committee.
kwa ajili ya kuniona kijana wao
To see their own young person
kwamba naweza nikasimama mbele ya kundi kubwa kama hili na kuweza kuwalisha neno la Mungu.
that can stand before you to give the word to you.
Na wewe unayekaa mahali hapa, usinione mimi, muone Mungu akiongea ndani yangu.
If you're seated here, don't just look at me. Look at the Lord speaking to your life.
Maana leo ana ujumbe wako ambao utakutoa sehemu kwenda sehemu nyingine.
Because God has your message today. And it's going to take you from step to step.
Maana leo Ametaka kukifufua kile ambacho kimekufa katika maisha yako
Because today, Because God wants to revive what has been in you and to give it life again.
na kukufanya kuwa hai tena. Hivyo tega sikio usikilize neno la.
So kindly listen.
Na mshukuru pia kwa mke wangu
So thank his wife.
ambaye yuko hapo, anaweza kusimama.
His wife is here.
Simama pepe kabisa.
Wife of the church.
Ya, tumeshukuru. Tusio tunasahau wa mama zetu jamani.
Let's not forget our women, please.
Ikiwa tunapendeza na tunaonekana shafu linang'ang'aa
If you look smart and our cheeks are smart, it's for their work.
ni wao. Kama mambo si mazuri, mambo pia ngozi, hata ngozi inakuwa inakosa rangi.
If things are not okay, then our skin lack color.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Si kweli wa baba?
Is it true, men?
Mambo yakiwa mabaya nyumbani, hata ngozi inakuwa kama ina vumbi.
Things are not okay at home. Even the skin becomes dark.
Si kweli wa mama?
Praise the Lord.
Basi tunawashukuru sana mama kwa kututunza vizuri.
We thank all the women for taking care of them.
Mungu awabariki sana.
May the Lord bless you.
Bila kupoteza muda,
Without wasting time,
tutasoma katika kitabu cha Waamuzi.
we're going to read to the book of
Mama nani anaitwa Mama Tajiri atatusomea pale. Tusomee
Judges,
Waamuzi sura ya 11.
chapter 11.
Waamuzi sura ya 11.
Judges chapter 11.
Tuangalie 30, tuangalie 34.
Judges chapter 11, verse 34.
Tunasoma Waamuzi 11:34 nasema, kisha Yefta akafika Mispa nyumbani kwake, na tazama, binti yake akamtokea kumlaki na matari na machezo, naye alikuwa ni mwanawe pekee, hakuwa na mwingine wala hakuwa na mwingine mwana wala binti ila yeye. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Neno la Mungu linasema kwamba tunaposoma katika kitabu cha Waamuzi
Bible says, when reading Judges,
tunapata historia ya huyu ndugu Yefta.
we find a history, the story of Jephthah.
Na Yefta alikuwa mtoto aliyezaliwa kutokana na tuseme baba yake alichepuka nje ya ndoa.
Jephthah, and
Yaani alizaliwa na kahaba, tunaweza tukatumia lugha hiyo.
so his father went outside the wedlocks.
Alizaliwa nje ya ndoa na mwanamke kahaba.
So he was born outside wedlocks.
Bwana Yesu asifiwe. Na huyu Yefta katika kuzaliwa kwake alionekana kwamba ametengwa na wale ambao walikuwa wamezaliwa katika ndoa.
Praise the Lord. And Jephthah, when he was born, he was despised by those ones who were born into a good marriage.
Kwa hiyo wale ambao walikuwa wamezaliwa katika ndoa wakamuona kwamba ni tunaweza tukasema kwamba ni nuksi afai,
Those who were born in a good marriage, they saw him as a curse
kwa sababu alizaliwa na mwanamke kahaba.
because he was born by a harlot.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na huyu Yefta Mungu alimuinua.
And Jephthah, the Lord lifted him.
Mungu alimuinua akamfanya mtu hodari.
And God blessed him to make him a wonderful man.
Na Mungu akamfanya kuwa mtu shupavu.
And God made him a mighty man.
Na alipokaa huko, ukisoma kitabu cha Waamuzi kuanzia sura ya kwanza mstari wa hii sura ya 11 kuanza verse ya kwanza utaelewa historia.
And when he was there, when you read from verse 1, his brothers despised him.
Yaani wale ndugu zake walimkataa, wakamtenga, wakamweka pembeni.
They despised him a lot.
Wakamuona mtu hafai, wakamuona mtu wa chini sana, wakamuona mtu mwenye mikosi yote, wakamuona mtu aliyekataliwa, wakamuona mtu mwenye balaa zote
They saw him as a useless person. They saw him as a very small person. They saw him as a cursed person. They saw him as a despised person.
Za dunia hii.
The same as the person was all this world.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ni sawasawa na wewe ambao unaishi leo mahali hapa, kama ulizaliwa nje ya ndoa, jinsi ambavyo wanapokuchukulia.
It's like you is here. If you're born by someone born outside marriage, but today,
Lakini asubuhi ya leo, jioni ya leo, Bwana anakuja kukuambia kwamba wewe ni mtu imara.
God is saying you are a person.
Bwana anakuja kukuambia kwamba wewe ni mtu wa juu.
God is saying you are a person to be lifted.
Bwana anakuja kukuambia wewe ni mtu muhimu sana katika ufalme wake.
God says you are a very important person this day.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na huyu Yefta alitengwa, na alipotengwa alikaa pembeni.
And Jephthah, he was despised. And when he was despised, he lived aside.
Aliamua kwenda kukaa katika nje ya nchi ile au nje ya mji.
He lived outside the city. He lived outside the city.
Basi ndugu zake na wazee wa ule mji ambapo ametoka wakawa wamebaki pale.
So his brothers and the elders there, who are left the city.
Unajua nchi ya Israeli enzi zile walikuwa wanaenda kupigana vita.
So in Israel, they used to go and fight.
Katika safari zao wakipita sehemu kwenda sehemu, walikuwa wanakutana na wafalme wa nchi hizo.
On their journey, they passed through places. They meet other kings on the way.
Hivyo ili wapite, kuna muda walikuwa wakizuiwa, na muda mwingine inabidi watumie nguvu wapigane ili waweze kupita.
So as they pass, so sometimes they will be captive. They try to fight and to conquer them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Basi wale ndugu zake walipoenda kupigana vita, ikaonekana wana upungufu, ikaonekana wameshindwa vita.
So his brothers, when they went to fight, and they were quite weak, they were almost being defeated.
Wakakumbuka yupo mtu mmoja waliyemkataa.
They remember this one man that they despised.
Wakakumbuka yupo mtu ambaye walimtupa.
And they remember there's someone they took him away.
Wakakumbuka yupo mtu ambaye walimkataa, wakaona hafai,
Someone they refused about the person.
wakamtafuta.
And they called for the person.
Mwambie jirani yako asubuhi ya leo, Bwana atakutafuta.
Tell your neighbor today, the Lord is going to look for you.
Bwana atakutafuta.
The Lord is going to look for you.
Bwana atakutafuta.
The Lord is going to look for you.
Basi walimfuata yule Yefta, wakaongea naye, wakamwambia, ndugu, tunaomba urudi uungane na sisi.
And they looked for Jephthah, and they spoke with him, and I told him, we want to come back and join us.
Ungana na sisi ili tuweze kupigana na vita.
Join us, we can fight these enemies.
Ungana na sisi ili tuweze kupigana na adui.
Join us, we can fight this enemy.
Na yule Yefta akawaambia, kweli nyinyi mnaweza mkanitafuta mimi leo, nyinyi ambaye mlinifukuza mkanikataa mkaona sifai, leo mnanikumbuka?
And Jephthah, he told them, for sure, you can really look for me today. The ones who despise me, you refused me. You say, I'm not a useful person. And today remembering me.
Hapana, hii ujio wenu huu sio wa wema.
He said, no. You're coming. It's not the best. It's not a good one.
Kwa hiyo Yefta akapata mashaka,
So Jephthah became worried.
Yefta akapata wasiwasi, akaona inawezekanaje watu walionikataa wakaniita majina yote, wakaniita majina mabaya yote, leo wananihitaji.
He became a bit worried. He said, how can it come? People despise me. They call me all names. They call me all bad names. And today they want me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mwambie ndugu yako asubuhi ya leo,
Tell your brother this evening.
mwambie ndugu yako jioni ya leo, Bwana ana mpango na wewe.
Tell your brother this evening, the Lord has a plan with you.
Bwana ana mpango na wewe.
The Lord has a plan with you.
Basi Yefta akawaambia,
So Jephthah, and he told them,
mkitaka niungane na nyinyi, je, hamtayafanya yale ambayo mlinifanyia tena nyuma?
if you want me to join you, and so, will you still do what you did for me before?
Wale ndugu zake wakamwambia, hatuwezi kukufanyia mabaya, tutakufanya wewe kati yetu, kati ya watu wetu, tutakufanya wewe kuwa kichwa,
So we can't do it again. We make you amongst us, amongst our people. We'll make you the head.
tutakufanya wewe kuwa kichwa.
We'll make you the head.
Tunapoongelea kichwa, maana yake watamfanya kuwa juu, maana yake watamfanya kuwa mtawala.
We talk about being a head means being the leader, me being made above others.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tazama Mungu anapoinua watu kutoka kukataliwa hadi kuinuliwa kuwa mtawala, kutoka kuwa mtoto wa kahaba hadi kuwa wa juu.
See how God lifts people from being despised to be exalted as a leader. To be seen as a son of a harlot and to be seen as a higher person.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na hapo
And that time,
Yefta alikubaliana nao,
and Jephthah was able to agree.
lakini kwa masharti hayo kwamba watamuweka awe mtawala, awe juu.
But in these rules, they must make him above all of them.
Naye akawauliza maswali, je, hamtageuka tena?
And ask him another question. Will you still turn back and when we win the war,
Tukipigana vita tukashinda, hamtanigeuka tena mkaona kwamba sifai tena?
will you turn back against me again?
Akamwapia kwa Mungu akasema, Mungu wetu, Mungu wako atakuwa shahidi.
They say, your God is going to be our witness.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa nini nimesoma andiko hili?
I read this scripture. Why?
Wengine wanaweza kujiuliza, sasa mhubiri mbona ameanza tu kuongea ongea, tujui kichwa cha habari ni nini?
Some say, why? Preacher, what are you talking about here now? Don't know what is the theme.
Bwana Yesu asifiwe. Neno letu la leo tunasema kwamba Bwana anaongea na wewe, anasema kwamba ondoa nadhiri yako.
Praise the Lord. Our today's word, we're going to say, God is talking to you. God is saying that give out your sacrifice.
Bwana Yesu asifiwe. Neno letu la leo, Bwana anaongea na wewe, anasema ondoa nadhiri yako.
The Lord is speaking to you. He's saying, give out your sacrifice.
Nilipokuwa naandaa neno hili, kuna neno ambalo lilikuwa limenijia, lakini leo asubuhi nilipoamka katika kusoma Biblia nikakutana na stori hii, nikabadilisha.
I was preparing this sermon as a word came that came to me. About this morning, when I woke up and reading the Bible, and I read this story, and I changed my sermon.
Nikasikia Roho wa Mungu ananiambia ongea na watu wangu kuhusu neno hili.
And the Lord spoke to me about this word.
Kwa hiyo jioni ya leo Bwana anaongea na wewe, anakutaka uondoe nadhiri yako.
So this evening, the Lord is talking to you. He wants you that you may give out your sacrifice.
Tunapokuwa na shida,
When you're going through issues and challenges,
tunapokuwa na misukosuko katika maisha, tunapokuwa na magumu mengi katika maisha ambayo hayana msaada wa haraka, tunakuwa wepesi sana wa kumlilia Mungu.
when you're going through trouble and challenges, when you go through hardship that has no emergency help, you become very quick to cry before the Lord.
Tunakuwa wepesi sana wa kumkimbilia Mungu.
You're quick to cry before the Lord, to run before the Lord.
Na kwa sababu tunahitaji msaada, na kwa sababu tunahitaji huduma ya Mungu, tunatamka maneno.
And because you need His help, because you need His help, we speak words.
Mungu, nivushe kwenye shida hii.
God, God, make me overcome this challenge.
Mungu, angalia mume wangu.
God, look at my husband.
Kila siku nimekuwa mateke, mimi ndio ngoma.
Every day I'm beaten up, my drum.
E Mungu, angalia watoto wangu.
Please go look at my children.
Watoto wangu wameshindikana.
My children are becoming hard-headed.
Na unapotamka maneno yale, unaweka nadhiri.
And you speak these words, oh, you're making a vow.
Unasema, Mungu, ukinitolea hili njiani,
You're saying, God, when you help me against this, God,
Mungu, ukinisaidia maadui zangu, ukanificha na maadui zangu, hakika zile spika za kanisa zote nitanunua.
when you help me to this enemy, for sure, all those speakers in the church, I'm going to buy them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ee Mungu, nisaidie nipate mume,
Oh Lord, help me I may get a husband.
nipate hata jengo pale.
Let me to get this guy interpreting here.
Nikimpata nitakuimbia.
When I get him, I will glorify you. Now pray.
Are you there?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunatoa maneno mazito na maneno magumu kwa sababu ya shida.
We make vows, and very heavy vows, because of hard situations.
Tulipokuwa pale Nyarugusu, tuko tunalalia ikopa moja, tuko tunalalia samaki mmoja, tunagawana familia nzima.
When we were in the camp in Nyarugusu, we were eating only one cassava. Only one fish, you make it into pieces, and we saved.
Tukasema, tukatamka maneno, E Mungu, ukituvusha hapa tukafika Australia, tukaingia Amerika, nikifika mimi ni maombi tu mpaka mwisho.
And we spoke. Oh God, when you make us overcome here, when we go to Australia, when we go to America, when I get there, I go pray, oh hey, until the end.
Nitaomba mpaka watu watashangaa.
I pray. And pray people will know.
Je, unaomba?
Are you praying?
Ulipofika Australia unaomba?
When you came to Australia, are you praying?
Ulipopata mume ule ambaye ulikuwa unamlilia wa ndoto yako kwamba Mungu ukinipa ule kijana nikimpata, ukatamka maneno, ukatoa maneno mazito kwamba nikimpata yule mwanaume, nikimpata yule kijana, nikimpata yule kijana, mimi na wewe Mungu hatutaachana.
When you got a husband, the way you used to pray, my dream husband, when I get him, you spoke some words, and you speak very heavy words. When I get this husband, when I get this young man, when I get that young man, me and you like this, carry each other.
Lakini leo kuja kanisani mpaka shemasi akupigie simu,
But today, for you to come to church today until Asha calls you to come to church.
Mama Furaha, utakuja kanisani leo? Sina usafiri, sina usafiri.
Are you coming? Oh, there's no transport.
Unasahau ulipokuwa unalalia ikopa moja, unasahau ulikuwa unalalia samaki moja, unasahau ulipokuwa unalala kwenye mkeka, unapambana na iswa chini, iswa zinatafuta kukupita na wewe unataka kulala pale pale.
You forget the way you were before. You forget the way you're eating one meal. You forget the way you're sleeping on one mat. You used to sleep together. Sometimes you sleep anywhere.
Unasahau leo uko Australia unalalia king size bed.
You forgot. Today, you are in Australia. Today you sleep on 6 by 6 king size. Oh my God.
Lakini kuja kanisani kwenda kuwatembelea wenzako waliojifungua, kwenda kuangalia wagonjwa, Unasema tulikuja Bulaya, Bulaya ni nchi ya busy.
But coming to church, to go and see the ones who are giving birth, to go and see the sick, Say, we have come to Australia, it's very busy, man.
Ni nchi ya busy.
Very busy.
Uko busy.
Very busy.
Kiongozi wa kina mama akikupigia simu, twende tukamuone mama fulani amejifungua.
The women leader calls you. Let's go and see. Another woman was delivered.
Wewe, jana nilifanya night shift.
Say, yesterday I woke until night.
Siwezi amka sasa hivi.
I can't wake up, man.
Siwezi amka sasa hivi.
I can't wake up.
Nimechoka.
I'm tired.
Wajomba
My uncles,
zangu washima na wanasema hivi.
the Bashimwendas, they say,
Wanasema hivi anyekele, sijui kama nakosea mtanifundisha.
okay, it is coming, it is coming.
Anasema anyekele lua mauta. Si ndio hivyo?
That's a heavy one.
Luo lake mpaka mauta.
All right, it's wow.
Bwana Yesu asifiwe.
It's an African proverb like that.
Bwana Yesu asifiwe.
Okay. You forget.
Unasahau ulikotoka.
You forget where you came from.
Unasahau ahadi uliyompa Mungu ulipokuwa na shida.
You forget the vow you made before God. The vow you made before God.
Leo unajifanya unapiga shift mpaka Saturday.
And today you work until Saturday.
Unapiga shift mpaka Sunday.
You work Sunday to Sunday.
Unakuja ibadani hapa kama haina ni ushahidi.
You come to church for you to just put witness.
Yaani presence yako hapa kanisani ni kwamba mchungaji asiniona mimi mpagani.
Your presence is for pastor to see I'm not a pagan anymore.
Na hivi tuko na ubiri hapa, uko unafungua jicho moja hivi, unaangalia usingizi.
Someone is even looking me 150%.
Kwa sababu gani? Hauna muda wa kupumzika.
You don't have time to sleep.
Bwana Yesu atusamehe sana.
May God have mercy on us.
Nadhiri ukiitoa, ukitamka nadhiri mbele za Mungu, ni lazima uifute.
The vow you give out, when you look for the vow for God, you must fulfill.
Na usipoifuta itakutafuna.
If you don't fulfill it, it's gonna chew you up.
Itakutafuna taratibu.
It's gonna chew you little by little.
Kama si leo ni kesho.
If not today, it's tomorrow.
Bwana Yesu atusamehe sana.
Praise the Lord.
Tunamuona mama Ana.
See Mama Anna.
Ana alikuwa hana uzazi.
Anna was barren.
Yule mwenzake Penina
And you know Penina.
akitoka maternity, akitoka kujifungua, anapitisha kwanza kanepi kwanza na
Penina was coming from maternity. She passes with the nappy, pampers like this.
anapitisha macho kwanza.
You're gonna see.
Aishazaa.
She's given birth.
Akienda tena maternity akijifungua tena mtoto wa pili, anapitisha kanepi tena.
When she gets the second born, again the nappy, you shall see.
Yule mama akawa anaumia.
And the woman was very much in pain.
Lakini akakumbuka kwamba yupo mwenye vitu vyote.
But she remembered there is one who is above all.
Akakumbuka kwamba yupo ambaye anampa huyu na mimi atanipa.
She remembered there's someone who gives this one and can also give to me.
Akamlilia Mungu, na wote tunajua alichokipata.
And she cried before the Lord. You know what happened after.
Historia ya huyu mama
The story of this woman,
ni naweza nikasema ni matokeo
that the results is the results of you being me being born.
ya kuzaliwa kwangu. Kwa sababu mimi, watu wengi wao hawajui kwa nini naitwa Kado, watu wengi hawajui.
For me to be born, people don't know how I'm being called Kado or gifts.
Mama yangu alikuwa anazaa wanawake tu.
The mom was giving birth to girls, only girls.
Alianza wa kwanza mwanamke, wa pili mwanamke, wa tatu mwanamke.
First was a girl, second one was a girl, third one was a girl.
Wawifi sasa.
And the sister-in-law was saying,
Sasa wanasemaje mkibebe mama ile mwanamke gani anasema?
how do you say? How do you say?
Amo bota biola.
How interesting.
Amo bota viola.
She's giving birth to frogs.
Unasikia ile neno hizi kwa uzito.
That's a heavy word the in-law says.
Kwa hiyo alipokuwa hospitali na yule dada yangu watatu
When she was there with my third sister, did not bring food.
hawakumletea ugali. Bali uliza sema alizaa tena, alizaa.
Did not bring food. She gave birth again.
Mtoto gani?
Also, what?
Mwanamke Walai.
A woman, trouble.
Hata ugali, hata mkate, hata mai ya kwenda ile mai wanakamula mzazi ile.
Even bread, even fufu, even whatever the women eat, she not given to her.
Na mtu ambaye alimsaidia alikuwa nasi tu wa hospitali.
And the one who helped was the nurse in the hospital.
Akarudi nyumbani.
And she came back home.
Ndo akaingia sasa kwenye Samueli hapa, kwenye historia ya kuzaliwa kwa Samueli.
That's when she came to the story of Samuel, how she was born.
Akasema na mimi nitakopi na
And for me, I will copy and paste Anna's way.
nione, nimjaribu Mungu nione kama na mimi atanikumbuka.
I'll try God and see if he can remember me.
Kila kitu wa ndugu kinawezekana ukiwa na imani.
Everything is possible on your faith.
Kila kitu kinawezekana ukiwa na hii.
Everything now is possible on your faith.
Akamjaribu Mungu
He tried God. She tried God.
akapata. Si unajua wazee wetu wa zamani walikuwa wanasafiri. Anakaa kule miezi 6 mwaka
Our fathers used to travel. They stay there.
aliacha mimba anarudi anakuta mtoto anatambaa.
He leaves pregnancy and he comes back and finds the child is already born.
Anakuta mtoto anatambaa.
He comes and finds the child is already born.
Anaacha ingine anaenda.
Our parents will leave pregnancy and they'll go somewhere.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio nikazaliwa mimi sasa.
And that's how I was born.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio akaniita ile jina.
I said, call me. I said,
Akasema mimi wakati nimekuwa mtu mzima akaniambia, kuna siku aliniita akaniambia, mimi kuzaliwa kwako ni hivi ni hivi, lakini nina nadhiri juu yako.
and as an adult, she told me. As an adult, she told me. And she told me that I made a vow because of you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nina nadhiri juu yako.
And the vow for you.
Ndio akaniambia nilimwambia Mungu kwamba utamtumikia mpaka kufa.
I told God you have to serve him until you die.
Mimi nimekulia kanisani mpaka leo, saa hizi nakuwa mzee kijana, nipo kanisani.
And I've been born in the church. They're still young and old. In the church still.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
I thank God for this.
Tunapotoa nadhiri tukumbuke kuziondoa, maana nadhiri inaweza ikasababisha mauti
When we make a vow, let's remember to fulfill it. Because a vow, because it can lead to death if you don't remove it.
kama hauiondoa.
That's the word.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ukiangalia historia ya Anania na Safira, walidanganya.
When you look at the story of Ananias and Sapphira,
Walitoa nadhiri kwamba tutauza kiwanja, tukiuza kiwanja hii sehemu ya pesa tutatoa.
they said, they gave a vow, when we sell our land, this part of money, we're going to give to the church.
Lakini wakaenda wakadanganya.
But they went and ate the money.
Kilichofuata ni nini?
What happened to them?
Ni nini bwana ndugu?
What happened?
Ni kifo.
They died.
Sasa tatizo vijana au Wakristo wa leo tunasema yale mambo yalikuwa ya zamani.
So the problem is, the youth of today, we said, I was our ancient days, long time.
Mbona mimi nilitoa nadhiri na sijakufa?
I'm still old now, I'm not dead.
Si ndio jamani?
That's what you say, youth.
Mbona mimi nilitoa nadhiri alafu niko mzima tu?
I made a vow and now I'm still alive.
Vile ni vya zamani vile.
That's long time issues.
Mpendwa,
Brethren,
ukitaka kujua umekufa,
if you want to know you're dead, look at your children.
angalia watoto wako. Wako sawa?
Are they okay?
Ukitaka kuangalia umekufa, angalia uchumi wako, uko sawa sawa?
If you want to know you're dead, look at your economy. Is it okay?
Ukitaka kujua umekufa, angalia maisha yako.
If you want to know you're dead, look at your own life.
Uko Ulaya, lakini uko kama uko Kamanyola.
You are in Australia. You're living as if you are somewhere in Uvira, Kamanyola, down there.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna kufa kwa nje na kuna kufa kwa ndani.
There's death, dying physical, outside and inward.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kama alivyotufundisha baba yetu hapa.
As the way our elder preached last time, he said, there's a church that we can see, a church that we cannot see.
Alisema kuna kanisa linaloonekana na kuna kanisa lisilo. Sasa kuna uzima tunaouona kwa macho.
So there's life.
Muda si mrefu nitakuomba usimame ili uweze kuombewa uondokane na hilo balaa.
It's not long I call you to that you can be prayed on. But if you're going through his ways, he's able to bless you.
Atakubariki tu. Sasa huyu mlokole mwingine mwenye alikuwa kwenye kona, huyu mwenye tupa kukona huyu,
And so, this Christian was taken to that corner.
tulikuwa tunasali naye.
He was same pastor in the church.
Akifungua duka asubuhi alikuwa anafanya dakika 30.
When he opens the shop in the morning, he was staying there for 30 minutes.
Anajifungia ndani anaombea vitu.
He stayed inside and started praying for the shop.
Anaenda kwenye kibiriti.
He goes to the matchbox.
Ewe pepo, ewe roho kataa kununuliwa, toka, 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 unga nao inunuliwe, ewe mchele inunuliwe, ewe mafuta utoke kwa jina la Yesu.
You spirits, you spirit don't want to be bought. Go away, go away, go away. Flour, may be bought, may be bought rice. You rice may be bought. Oil may be bought in Jesus' name.
Lakini kutoa
But to give, he couldn't give now.
no.
Yesu atusamehe.
May God have mercy on us.
Nikajifunza kitu kwamba
And I learned something that
huyu Muislamu amefanikiwa kwa sababu ya nadhiri yake ambayo alifanya na Mungu na akaitimiza,
and this Muslim, he is blessed because he made a vow with God and he fulfilled it.
ndio maana amefanikiwa.
That's how he's successful.
Ila huyu Mkristo, huyu ndugu yetu
But this Christian here
hafanikiwi kwa sababu choyo.
is not blessed because he doesn't give.
Bwana Yesu atusamehe.
Praise the Lord.
Biblia inasema hivi, unapoiweka nadhiri yako, kimbia haraka sana iondoe.
Bible says, when you make your vow, run very quick and remove it. If you don't remove it, it's going to chew you.
Usipoiondoa itakutafuna. Hata kama yule mume ambaye uko naye uliombaga Mungu akamwambia ukinipa mume nitatoa kitu fulani, nitafanya kitu fulani, na ulishampata ule mume na ulishazaa watoto, wewe ujue kwamba unaishi kwa mortgage.
So even if it's a husband that you've gone through the prayer and the vow you made, you're not doing it, know that it's a mortgage.
Yaani ni mume wa mortgage. Haujamaliza kumlipa.
You have not finished paying this mortgage, your husband.
Bwana Yesu atusamehe.
May God have mercy on us.
Jioni ya leo,
This evening,
Bwana anataka utengeneze, anataka ufute ili aweze kufanya upya.
God wants you to remove it that He may renew your strength again. Renew you again.
Kama uko hapa unajua kuna siku uliwahi kuiweka nadhiri, uliwahi kumwahidi Mungu kitu chochote,
If you're here, you know there's a day you made a vow. You promised God something.
shida zilikubana ukazidiwa, ukajikuta umeropoka,
Things were very tough. And you find yourself making vows.
ukajikuta umetoa maneno mazito
Find yourself making heavy words.
na hadi leo hujawahi kuyatekeleza.
And today you will not fulfill it.
Biblia inasema maana hakuna jambo
Bible says, there's nothing that is impossible before God.
lisilo wezekana kwake. Ningeomba usimame, watumishi wa Mungu wakuombee,
I request to stand that ministers will pray on you.
na wakikuombea uchukue hatua ya kwenda kufuta hiyo nadhiri yako,
And when they pray on you, you must take a step and remove the vow that you made.
kwa sababu maombi peke yake haitoshi, tunatakiwa uchukue hatua pia.
Because prayer itself is not enough, but you need to take an action.
Wachungaji tutakuombea Mungu akusamehe na akuwezeshe kufanya hilo, lakini hatua inahitajika ufanye, ufute hiyo nadhiri.
Pastor is going to pray for you that you may be forgiven and cleansed. But an action is, it is to close that vow.
Kama uko hapa, tunaomba usimame.
If you're here, we request to stand.
Bado Mungu wetu ni wa rehema,
Because our God is merciful, He's able to help.
atakusaidia. Njoo kwa Yesu ufute nadhiri yako.
Come before the Lord, that you may remove the vow.
Kufuta nadhiri sio ujinga.
To remove a vow is not
Kufuta nadhiri sio kwamba wewe ndio mtu mbaya zaidi.
being stupid. It doesn't mean you're not too good.
Kufuta nadhiri sio kwamba wewe utaonekana mwenye kanisa wewe ndio madhambi yote yako, bali ni kujiweka sawa na Mungu.
It doesn't mean you're the most sinner. But it's just to make yourself clear before the Lord.
Njoo kwa Yesu aweze kufuta hiyo nadhiri yako.
Come before the Lord to may clean up our vows.
Sogea mbele tuweze kukuombea, tufute, uondoe nadhiri yako ambayo uliweka na Mungu.
Come here that the Lord may clear you from the vows that you have.
Tunaomba msimame wa mama, kama kuko ambaye aliweka nadhiri yake asogee mbele. Mchungaji yuko hapa na wengine, tutakuombea na utachukua hatua.
The pastor is going to pray for you and you're going to take an action.
Maombi peke yake tutakuombea hapa hayatoshi.
We're going to pray for you. The prayer is not enough.
Hatua utakayoichukua baada ya hapa ndio utakuwa umekamilisha zoezi lako.
After here, you're going to fulfill its action.
Simama ndugu, uje ufute nadhiri yako.
Stand, brothers, sisters,
Simama, njoo mbele ufute nadhiri yako.
come in front.
Njoo kwa Yesu uweze kutua huo mzigo wako na Mungu atakubariki.
Come before the Lord to clean you up.
Mmechukua uamuzi mzuri na Mungu aendelee kuwapigania, na hakika mwende mkatekeleze yale ambayo mmekubaliana na Mungu, na Mungu atawabariki sana.
You've taken a very good action. May the Lord fight for you. And for sure you go and fulfill what you made up with God. God is going to bless you.
Naomba Pastor Amani aje kuombea ndugu zetu hapa na kuweza kupandisha mikono hapa.
Welcome our senior pastor to come and pray and lay hands on them. Also pray to finalize.
Basi tuamini kwa pamoja, hatutarudilia tena.
Let's pray together.
Nafikiri neno la Mungu limekuwa wazi.
The word of God has been opened.
Cha muhimu tu ni kuondoa nadhiri yako.
For sure it is for you to fulfill and to remove
Baba, katika jina la Yesu Kristo takatifu, Mungu naishi mahali patunuka, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo Bwana limetukujia, neno lako ambalo Mungu wetu umetumia mtumishi wako kama chombo, neno lako ambalo ni uzima wa maisha yetu tunapolisikia na kutekeleza, maana ni dawa katika maisha yetu Bwana.
Asante.
Baba, tunakuja mbele zako kwa ajili ya hawa ambao Mungu wetu uliwaona, uliwajua na wako mbele zako Mungu. Baba, tunaendelea kuwaweka mikononi mwako, kwa sababu jambo la kuinuka kutoka mahali ambapo anapoketi na kufika mbele za watu ama mbele zako sio jambo rahisi. Hiyo ni ujasiri kutoka kwako, ni nguvu kutoka kwako, na nguvu hiyo Bwana ndio Roho Mtakatifu ambaye anazungumza na watu wako. Baba, tazama, tunaweka mikononi mwako mfalme wa ajabu. Kila mmoja anajua ile njia ambayo imemfanya aweze kuwa mbele zako, aweze kuwa mbele za kanisa. Kwa hiyo Baba yetu wa mbinguni, wewe ambaye ni mwingi wa rehema kama unavyosema, enda kurehemu kila mmoja Bwana. Enda mfalme wa ajabu kumtia kila mmoja nguvu. Enda kusimamisha kila mmoja Bwana mahali ambapo anajihisi ya kwamba ameanguka ama amekosea. Enda Bwana mfalme wa ajabu kuwapa ujasiri wale wote ambao wameweza kuinuka Mungu, ili waweze kupiga hatua, kwa sababu Mungu wetu unahitaji mtu Bwana anaposikia neno lako, kama vile maandiko yanavyosema katika kitabu cha Ufunuo, usifanye moyo kuwa mgumu. Na kwa sababu hiyo Bwana wako mbele zako. Ee Mungu wa rehema na upendo, umesema ya kwamba dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama vile damu, wewe ni wa ajabu, unafanya dhambi hizo kuwa nyeupe kama vile sufu, kuwa nyeupe kama vile theluji. Ndiposa Bwana tunaweka mikononi mwako, maana kwako hakuna kisichowezekana. Au hesabu wewe. Mwanadamu anaweza kusamehe na kuhesabu, lakini wewe Mungu unaposamehe, unasamehe na unaondoa kila chochote ambacho kilichokuwa matatizo katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo Baba, wasaidie Mungu, wape nguvu na ujasiri, waanze hatua mpya Bwana. Neno lako liko wazi tena, ya kale yatakuwa yamepita na yote yatakuwa mapya mbele zako. Asante Yesu, kwa sababu naamini ya kwamba umezungumza na wao, naamini ya kwamba utawapa ujasiri na umewapa ujasiri wa kuweza kuwa mbele zako. E Bwana, uwahurumie kama watoto wako, uwasamehe kama watoto wako kwa kila chochote ambacho wameenda kinyume chako. Mungu wa rehema, tunakushukuru kwa sababu umekubali kuwasamehe, kwa sababu umekubali kutusamehe, kwa sababu umekubali kutembea pamoja nasi. Asante Yesu, acha amani yako ipate kuishi pamoja na wao katika nyumba zao, katika utu wao, katika kila mahali ambapo watakapokuwa. Yesu, usiwaache, uwatembelee, uwasimamishe. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Tumpigie mhubiri wetu makofi ya shangwe.
Amen. Asante.
Ubarikiwe Pastor Kadu. Mungu akuwezeshe siku ingine utulishe ingine neno.
God bless you, Pastor Kado, and may he enable you to feed us the same word.
Naziri, Naziri.
A vow.
Mwenye anasahau akumbuke Naziri.
He who has forgotten,
Tunafika kipindi chetu cha kusikia habari za kanisa.
it's a time now to listen to our church announcements.
Karibu kwa kutangaza habari za kanisa.
Welcome for the announcements of the church.
Tusimame kanisa.
Let's stand, church.
Wokovu yetu ya namba 40 na mwenye atatufungia ibada ni John.
Let's take our salvation books. The one who will close with the word is John.
John wa Papa Leo utatufungia ibada
He will close the word of prayer.
namba 40.
Number 40.
Ameniweka huru